Mtazamaji wa KTV TZ Online popote pale ulipo unapofuatilia matangazo haya, bila shaka ukiachilia mbali tunakuletea habari mbalimbali zinazohusiana na harakati za dini na mambo mengine kama hayo, lakini kwa sasa tutakuwa tunakuletea kipengele cha wahenga kupitia KTV TZ Online. Kipengele hiki cha wahenga kitakuwa kinaibua mambo ya zamani, yale ya kale ambayo pengine wewe mtazamaji hujawahi kuyasikia wala kukutana nayo wala kuto kuyajua. Pembeni yangu hapa ninaye mzee wangu, mimi naweza nikamuita mlezi wangu huyu pia vile vile, kwa sababu vijana wa sasa tunaweza kutumia kama mlezi wa wana huyu, Mzee Rashid Al-Rawahi bila shaka kutoka nchini Oman, lakini tunaye hapa nchini Tanzania. Sheikh Rashid, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bwana, ili jina nilivyotaja sawa sawa au nimekosea kidogo?
Sawa, umelipatia kabisa.
Nimelipatia kabisa, eh?
Poa kabisa.
Asante sana. Mzee Rashid, katika kipengele hiki cha wahenga kupitia KTV TZ, uhenga maana yake ukongwe, au sio? Nyie wazee wa zamani, unajua mpaka umetoka mvi namna hii wanasema vijana umekula chumvi nyingi.
Ndio. Kabisa.
Sasa chumvi yenyewe sijui ya mawe, sijui ya unga, mimi sijui.
Karibu ya kufa tena. Ewa. Ya mawe.
Ya mawe?
Na
Asante. Amekula chumvi ya mawe Mzee Rashid. Sasa Mzee Rashid, leo nataka angalau tumekutana wewe moja, ukiachia harakati za dini unaingia na kutoka maeneo mbalimbali, lakini ulikuwa ni mchezaji na vile vile ukifahamu vikosi mbalimbali vya mpira hapa nchini Tanzania. Wewe bila shaka ni mshabiki wa timu ya Simba.
Simba Sports Club ndio
Simba Sports Club hapa nchini Tanzania bila shaka.
kabisa, ndio.
Asante. Hebu ni kikosi gani katika vikosi ambavyo wewe vilikuwa vikikukosha enzi zenu za ujana wenu huko, na iko kikosi unaweza ukanitajia listi, nani alikuwa anasimama wapi, nani anakaa wapi na nani alikuwa anaweza kufanya nini? Lakini nikianza vile vile na listi ya watangazaji ambao ulikuwa unawapenda ambao wakikutangazia mtanange husika. Karibu.
Asante sana bwana. Hapa ni ndugu yako Rashid Rawahi. Nikikukumbusha kikosi cha Simba mwaka 1973. Kwanza kabla ya kuingia katika kikosi, ningependa kujulisha hapa tuko uwanja wa Taifa mjini Dar es Salaam. Mimi hapa ni Mikdad Mahmud, nikiangalia upande wangu uko Ahmed Omar Jongo, tukiwaletea matangazo haya moja kwa moja kutoka uwanja huu wa Taifa mjini Dar es Salaam. Bila kupoteza time yetu, ningependa kuanza kukutajia kikosi cha Simba Sports Club kilichocheza mwaka 1973. Goalkeeper number 1 wa Simba ni Athman Mambosasa, namba 2 Shaban Baraza, namba 3 Mohamed Kajole, namba 4 Athman Juma Chama, namba 5 Mohamed Bakar Tol, namba 6 Omar Gumbo, namba 7 William Mwaijibe, namba 8 Haidar Abed, namba 9 Adam Sab, namba 10 ni Abdalla Kibadeni, namba 11 ni Abbas Delunga. Hicho ni kikosi cha Simba Sports Club. Upande wa African Sports kwa ajili ni maadui zangu sijui ni nani. Kabla kurudisha microphone hii kwa ndugu yangu Tembo Elephant, ningependa kutajia kwamba uwanja huu wa Taifa wa Dar es Salaam umefurika toka asubuhi mchana leo hapa kuanzia saa 2 asubuhi. Hivi hawa majango wawili wakikutana kati ya Simba Sports na African Sports inakuwa ni mambo mazito. Narudisha microphone kwako Mr. Tembo Elephant.
Asante sana, asante sana mtangazaji mwenzangu Rashid Al-Rawahi alikuwa akitutajia kikosi cha Simba mwaka 1973 bila shaka.
Ewa.
Lakini ameanza kuwataja pia na watangazaji wa kipindi hiko kina Ahmed Jongo. Mwingine nani umemtaja hapa?
Ahmed Jongo, Abdul Omar Masud, Mikdad Mahmud, Dastan Tido Muhando.
Naam.
Hao ndio walikuwa watangazaji 1973 mpaka 82. Narudisha kwako microphone Tembo.
Asante sana. Mtazamaji wa KTV TZ Online, hiki ni kipengele cha wahenga kupitia KTV TZ Online. Ni mzee wetu Mzee Rashid. Alhamdulillah tumekutana leo, tumefurahi kwa sababu ukikutana na wazee ni vyema kwa kumbusho ya zamani, wakati vile vile haya mambo yanatufunza, na wewe unaweza kawa umefurahi tu kwa sababu umetajiwa kikosi cha mwaka 1973 cha Simba na watangazaji wa kipindi hiko, lakini kumbukumbu waliokuwa nayo, umri waliokuwa nao Mzee Rashid na kumbukumbu waliotuletea watangazaji wa mwaka 1973 na listi ya kikosi cha Simba cha mwaka huo, Kwa hakika ni jambo ambalo kimsingi linahitaji umakini. Sasa wewe ambaye unakosa kuhifadhi vitu vya leo kwa ajili ya simulizi za baadaye, basi jiangalie sana. Basi mimi sina la ziada katika kipengele hiki cha Wahenga kupitia KTV TZ Online. Mimi ni wako mtangazaji Hamis Tembo. Usikose kusubscribe hapo chini kutufuatilia katika matukio yetu mbalimbali. Mzee Rashid, nikushukuru sana, na ukifanya safari ya Oman bila shaka nenda kawasalimie sana.
Asante sana. Ndio.
Waambie siku moja tutakuja huko.
Karibu sana, unakaribishwa bwana.
Asante sana. Shukrani mtazamaji.